Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Kwa hiyo for the past 3 months sijaenda Dar es Salaam. Mke wangu most of the time yuko Dar es Salaam, lakini sasa yuko hapa. Uongozi ni sarafu, na sarafu ina pande mbili. Hebu leo niongelee upande mzuri. Mambo matatu mimi yamenifurahisha. Moja, kwa Kiingereza ni infrastructure development, maendeleo au maendelezi ya miundombinu. Rais amekuwa waziri wa miundombinu na he has carried forward, ameendeleza hiyo utengenezaji wa miundombinu. Barabara nyingi sana zimejengwa, anajitahidi kujenga reli ya kati, anajitahidi kujenga flyovers. Sijafika Dar es Salaam, lakini nimeona barabara zinakwenda hivyo. Haya ni mambo mema, lakini pia rais amewakumbatia vijana kwenye uongozi huu, nadhani kwa wingi zaidi kuliko sisi, ingawa anawatumbua tumbua, lakini amejitahidi kukumbatia vijana katika uongozi wake, na hii ni credit ambayo unaweza kumpatia. Lakini la tatu, tunapozungumzia suala la rushwa, rushwa rais anaiaddress. Yako maeneo ameyaacha, labda alikuwa anasubiri second term, lakini yako maeneo ameyashughulikia vizuri ya rushwa. So suala la miundombinu, rushwa na ukumbatiaji wa vijana ni vitu ambavyo mimi pia ningevifanya. Kwa upande wa amefanya vizuri, lakini nataka niishie kwa upande huo, nisiende kwa upande wa pili.
Kuna huu ndio huo upande wa pili ambao haujauzungumzia.
Ndio, fundamental freedoms ni kitu cha msingi sana cha uongozi bora. Judiciary independence, yani mahakama lazima iwe huru, isiingiliwe. Parliamentary independence, bunge nalo lisiwe rubber stamp, lisiingiliwe na liwe linafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria bila kuingiliwa. Alafu the executive branch ya rais nayo anafanya kazi zake. Of course overall yeye ndio mkubwa, lakini hiyo mipaka iko rasmi kwenye katiba, haitakiwi kuingiliwa na haki za msingi lazima ziabudiwe.
Wakati tunazungumzia mipaka hii ya vyombo mbalimbali, labda tuende kwenye mipaka ya vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla. Wewe ni kachero mwandamizi mstaafu, kwa hivyo unafahamu vizuri namna gani ambavyo vyombo vya usalama vinafanya kazi nchini. Vyombo vya usalama vinaingilia kiasi gani siasa za nchini na hata kuondoa ule usawa wa uchezaji?
Behavior ya vyombo vya usalama inategemea na uongozi uliopo. Kwa sababu amiri jeshi mkuu anayo haki ya kutoa amri ya kuelekeza na kutaka vyombo vyake vifanye nini. Kwa hiyo inategemea na nani yuko kwenye madaraka.
Umeonyesha nia sasa ya kutaka kuwania urais, lakini wewe umefukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Unawania kwa chama gani sasa? Ndio kusema kwamba utakwenda upinzani?
Kama na ikitokea kama kutakuwa na grand coalition, na mimi naviomba vyama vya upinzani form a grand coalition
Muungane.
mform, muungane, muwe na nguvu.
Hawajaja lakini kwako kukuomba kwamba,
Hiyo sitaki kusema sasa hivi, itakuja kusema baadaye. It is too premature. Kwa sababu gani? NEC lazima kwanza iamue officially, kwa heshima kabisa.
kwa hiyo manake kwamba wewe bado una matumaini ya kusafishwa na NEC.
Hebu nilijibu hili, nipe dakika 2. Iko hivi, mwenyekiti wa kamati kuu ndio yule yule mwenyekiti wa NEC. Na mara nyingi sana, na Mwalimu alisema hivi, Mwalimu Nyerere alisema hivi, mara nyingi sana utakuta uamuzi wa kamati kuu utachukuliwa na NEC. Lakini kwenye mambo ya maslahi kwa taifa, kwenye mambo ya maslahi na haki kwa taifa, NEC inaweza kuikatalia kamati kuu.
Unadhani ina uwezo huo, ina ubavu huo wa kuikatalia kwa mazingira haya tulionayo hivi sasa?
Lazima niipe heshima NEC kwa sababu sijaona vinginevyo. Sikiliza, Mimi nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu. Mimi nimekuwa mjumbe wa secretariat. Najua shughuli zote zinazokwenda. NEC ni chombo kingine.
Lakini kimewezwa kama vile kuzidiwa maamuzi kama ulivyosema na kamati kuu, na hata wamefanya maamuzi hayo bila wao kushirikishwa. Kama hilo linawezekana, maana yake sio NEC ambayo unaifahamu au ambayo unataka kuiamini tena.
Nakubaliana na wewe 100 kwa 100. Uwezekano huo ni mkubwa, lakini mpaka hilo litokee,
Ikatokea ukaenda upinzani, ukapewa ridhaa ya kugombania urais kupitia tiketi ya upinzani. Kipi kikubwa kipi ambacho utakipeleka upinzani ambacho Lowassa aliyetoka CCM hakukipeleka kule upinzani na hata kuingia Ikulu?
si vizuri kumzungumzia mtu. Na mheshimu Edward Lowassa sana, na ni mtu mvumilivu kweli kweli. Nadhani anavumilia visivyovumilika, na ni mtu imara kwa maana ya intellect na kwa maana ya uelewa katika mambo yanayokwenda chama. Lakini kila kitu kina wakati wake, na kila kitu kina Mungu wake, na strategies nazo zinakuwa tofauti. Mimi nasema tena kwamba iwapo nitaombwa, maana sitajipeleka mwenyewe, iwapo nitaombwa na vitu kama Grand Coalition hivi ili tuweze kusimama katika nchi hii. Yako mambo mengi mengi sana ambayo sasa hivi siwezi kuyazungumzia
Kwa nini bwana?
kwa sababu ni premature, ni mapema mno kuzungumzia, kwa sababu sielewi halmashauri kuu ya taifa kama itaniruhusu niingie humo ndani au nisiruhusu, itakuwa ngumu.
Miaka 5 hii inayokuja ya uchaguzi mwingine na serikali nyingine labda, unaizungumziaje?
Katika upande wa diplomasia, katika upande wa haki za msingi za watu, katika upande wa kuihandle dunia na hasa international system na confrontational attitude ya kuzifanya na nchi zingine nazo zisisimuke hivi, misuguano hii, haya ni mambo ambayo yanatakiwa yarekebishwe haraka sana na ama uongozi unaokuja ama uongozi uliopo, lakini ukarekebisha haya.
Kusuguana na mataifa.
Vinginevyo jamani, tutapata tabu sana, tutapata matatizo makubwa sana. Hatuwezi kujiisolate na dunia.
Japokuwa nasikia sikia, juzi nilikuwa nasikiza chombo kimoja cha habari, ametokea bwana mmoja anasema alikuwa kijijini kwao huko, anasema kwamba yeye atagombea, yeye atagombea. Na mimi nataka nimwambie, kama unadhani kugombea ni rahisi, gombea tukuone. Gombea alafu tukutane kwenye boksi la kura uone kama hujatoka manyoya. Gombea tukuone. Hakuna haja ya kutisha watu. Nitagombea mimi, nitachukua Jumatano, nitachukua Alhamisi. Gombea. Na mimi kama mwenyekiti wenu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nataka niwaambieni tumejipanga juu, chini, kulia, kushoto na senta. Ushindi lazima. Piga makofi kwa CCM. Akija mgombea aliyeletwa na makaburu tutatandika. Atakayeletwa na mabepari tutatandika. Atakayeletwa na wababaishaji tutatandika. Atakayeletwa na hawa wanaojitengenezea kesi za kukamatwa kamatwa kila siku tutatandika. Kwa sababu hoja tunazo, sababu tunazo, na Watanzania wako tayari kukichagua Chama cha Mapinduzi. Na mbaya zaidi, juzi nasikia Katambi mwingine anasema kwamba ndani ya CCM wana vigogo 6 ambao wanamuunga mkono. Chama hiki hakina vigogo wala vijiti, chama hiki ni cha wanachama. Kwa hiyo kama kuna vigogo wanakudanganya, kama kuna vigogo wanakudanganya kwamba kwa kukuunga mkono utafika popote, wewe na vigogo vyako vyote chali, hamtapita popote. Hii nchi hatuwezi. Mungu kakuumba, kakupa pumzi, kakupa nguvu, hapo anakuambia asiyefanya kazi na asile.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.